Hello guys, welcome, welcome, welcome to my YouTube channel. Asanteni sana for always coming back. Hey, leo poleni niko na homa. But Christmas imeanza na leo nawapeleka Kisumu ndogo, slum iko Ongata Rongai, kutembelea wale watu wangu wa kawaida, at least tuwapatie food wasikose Christmas. So please watch till the end, subscribe and like, share na usikilize pia. Asante sana.
Tuombe.
As usual we started by a prayer kutoka kwa huyo mama atuombea, ndo tuanze mkutano wetu wa siku ya leo.
Amen.
So we prayed. We thank God for all the mercies, the good health for our kids. Mpaka mwaka inaisha, tumekuwa pamoja, watoto wamekuwa pamoja pia, tumesherekea pamoja vitu mingi, na sasa tunafunga pia pamoja. So we were so grateful to God. Tulikuwa na mgeni anaitwa Wilson. Wilson anasimama MCA Nkaimurunya Ward in Ongata Rongai. So alitembea tu kutuangalia, kutujulia hali, kutusalamia. Na at least ajuane nao. Lazima acheze kama yeye juu ni next year kuna elections. So that's it.
Habari zenu wamama, mko salama? Nimefurahia kuwaona. Kama mko karibu mkose kukuja mgeni wetu down, si ndio? Nawashukuru sana, mbarikiwe sana kwa kufika. Wengine walifika mapema, kama huyu maimama alifika saa 8. Nakushukuru sana kwa kuchukua taimu yako. Nafikiri niwaambia kuna mgeni anakuja kututembelea. Mgeni wetu, hii chama yetu inaitwa Watoto wa Baraka, ni wako na disability, tuko wengi. Wengine ni kama wamesafiri kuenda nyumbani, wengine pia tumepata ripoti zao ni wagonjwa. Hao ndio wamama wangu wenye tunakuanga na hao, huwa tunakutana Saturday, tunatiana moyo, tunapeana nguvu kwa sababu watoto wako na ulemavu tofauti tofauti. Ni wamama ambaye napenda sana, unaona wametii, wamefika wote. Niko hapa na secretary wangu, niko na chair lady, huyu ndio chair lady wangu, ataongea na nyinyi. Niko na chair lady mdogo, huyu ndio chair lady mdogo, pia ataongea kidogo. Na niko na mdogo na secretary, Mama Deno simama. Huyu ndio secretary wetu, na mimi nikiwa treasurer wao. Sasa tutaanza na wewe Mama Sheki. Salimia wageni.
Oh, saseni. Mko poa? Oh, nimefurahi kuwaona tena. Asanteni kwa kukuja. Mmepigiwa simu in short notice alafu mkafika. So, si mngependa kumjua na yeye pia ungependa kutujua, si ndio? So, tutaanzia huko. Unasema tu jina lako na condition ya mtoto wako. Sawa? Ama jina peke yake kama uko comfortable. Sawa? Haya, tuanze na ule wa mwisho. Nani wa mwisho? Wewe mwenye ako kwa mlango. Kujeni huku hata mtatusikia. Kujeni tu tusimame kidogo, dakika kidogo.
Kujeni tukuwe na mkutano mmoja.
Mama Monica hivi. Sema tu jina yako at least mgeni akujue. Sorry?
Bora Mwangangi.
Bora. Umesikia? Hajasikia?
Anaitwa Zipora Mwangangi.
Haya, next. Sema na nguvu kidogo.
Unaitwa nani? Je.
Haya, next.
Simameni haraka haraka.
Cynthia. Haya, next. Ferris, next.
Doris Mungala. Marianne Mwangi.
Aha. Aha.
Faith wa Sara Angani.
Maureen Mwangi.
Naomi Wanjiku. Oh, so vile amesema hii ni chama yetu tulianza juu tuko na same motives. So kila mtu ako na mtoto special. Tuko na different conditions. Kuna physically, mentally, wote tuliungana ndo at least tukuwe na goal moja kusaidia hawa watoto. So si kutana every Saturday, at least tunafanya table banking, tunasaidiana kimawazo ndo tusaidie hawa watoto wetu. So hao ndo officials wetu wenye tumekuonyesha. So sisi tunaweza kuombea sana ufanikiwe. Unajua sisi tunakuanga sure ukiungana na sisi Mungu atakubless. So sisi tunakubariki sana, uendelee kwenda mbele, na hata ukifanikiwa usitusahau. Just come back na utushukuru. Juu tunajua utafanikiwa na tuko na wewe. Kadi tuko nazo, tutakusupport. Wewe utakuwa unatu update tu what to do, then tutakufuata, na bado kuna chama mob. So tutakuconnect na wengine wengi. Sawa. Mungu akubariki na uende mbali kabisa. Ama ni aje, si tunambariki? Afanikiwe, si ndio? Sawa. Kwa endelea.
Takaribisha chair lady wangu aongee kidogo pia.
Habari zenu wamama, habari zenu mheshimiwa, karibu sana nyumbani. Sisi ndio hawa ndio wamama wangu. Sisi wamama watoto wenye tuko na ulemavu tunapitia changamoto sana, na hakuna mheshimiwa ambaye anachalingi hawa mama. Kuna wengine hata wengine wamefungia watoto kwa kitanda, na hakuna mheshimiwa mmoja hata amejitokeza hata kuwahi kusaidia hawa mama. Sasa ndio maana saa hii tunakufa moyo, hata kujitolea, hata kuunga mtu mkono ni kama tunaona ni bure, lakini kama vile umekuja mbele yetu hivi, ujue uko na baraka, umekuja kwa watoto baraka. Hawa watoto changamoto yenye tunapitia mheshimiwa, hata dawa unapata mtoto anameza dawa mara saba kwa siku, na tembe moja inanunuliwa 70 bob. Mama ata afford kama ana kibarua, hana biashara, atatoa wapi? Na tukikuja kwa ofisi yenyu mnatufukuza. Hata basari mnaangalia jina yenye inaandikwa M ndio mnapatia, na sisi wenye tuko na watoto ulemavu hatuna, tumedharauliwa sana. Unasikia mama kwa mama fulani kunatoka mali, unaona kule mama ule kule kutoto kuna kuanga kwa wazimu, na sio kupenda kwetu. Mheshimiwa, tafadhali, kama unafika huko tunakuombea, ndio tunaanza safari, tushike mkono, tuko wengi na tutakushika. Ni hayo tu. Mimi Violet Nanzala, assistant chair Baraka.
Sekretari wangu.
Habari zenu nyinyi wote? Habari tena. Sisi tunashukuru umetutembelea. Hatujaiona mtu mwenye anatutembelea kama wewe. Tunakusupport, tunakuunga mkono ili ukienda mbele at least utuangalie nyuma, utukumbuke. Hii ni chama yetu ya watoto wa Baraka. Huwa tunakutana pale Calvary kila Saturday saa 9 kamili. Tunajengana moyo, kila mtu anatoa maoni yake mbalimbali. Wamama wanakuanga na shida tofauti tofauti, at least tunaombeana and then tunaenda back to so karibu na karibu tena, hata utakuja kututembelea bado pale Calvary. Welcome.
Haya. Basi nawashukuru viongozi wangu, umefanya vizuri, mnafanya kazi nzuri. Mimi nitakushukuru na kukaribisha wageni wetu ambao wamekuja kutembelea siku ya leo. Nasema ni asante. Ni kwa sababu ya nini nasema hivyo? Sisi tunakuanga tumetengwa wenyewe, na hata wewe ndio wa kwanza kufika hapa. Ni ukweli ama ni uongo? Kuna MCA yoyote amekuja kuwatembelea? Hakuna mtu amekuja kuwatembelea. Waisha tulimchagua hapa Kisumu ndogo. Hata ukienda kwake ubishe mlango, unaambiwa Waisha yuko na ako ndani, unaambiwa ako Karen. Lakini tungekuomba ndugu yangu, kama utapata hii kiti, kwa sababu mimi niko very sure utapita. Haki utukumbuke sisi hawa mama tuko na shida mingi. Ndio umesikia mama anasema kuna wengine wa dawa, kuna wengine wa diapers, kuna wengine hata chakula wa mama hapa, wengine hata ni masingo mother, wengine hawana hata kazi, eh?
Hawa watoto unakuta wametengwa, kama huyu mama bwana yake alienda, alimwachia watoto wakiwa hivi, karibu watoto wanne. But huwa tunakaa tu chini tunatiana moyo, tunatiana moyo, na tunakuta tu maisha yetu inafanya nini, inaendelea. Haki utukumbuke, ukiingia hivi, na mimi nakuomba, na ninajua utaingia. Ninajua utaingia. Mimi hakuna mtu nimeshatabiria kitu akakosa kuingia. Utaingia. Lakini usituache venye waisha ametuacha. Utukumbuke tu, utushike tu mkono. Na wamama wenzangu, si mko na marafiki? Si ati tutampitisha tukiwa sisi peke yetu. Ni ukweli ama ni uongo? Unaenda unaambia rafiki yako, unaambia rafiki yako, unaambia ukiwa na watano hivyo ndio tumupitishe, si ni ukweli? Na hata watoto wetu wenye wako na ID. Ni ukweli ama ni uongo? Tumshike mkono. Mkiona mtu anakuja kuwatembelea na ni mara yake ya kwanza na si ati amepatiwa pesa ya kampeni. Hakuna mtu sahihi amepatiwa pesa ya kampeni. Amejitolea tu na amewakumbuka. Ni baraka kubwa sana. Mumshikilie mkono. Mtu akiwa na rafiki yake namwambia huyu ndio fulani. Hata naona mmepatiwa makadi hapa. Jamani tumshikilie. Ni mtu ambaye anajali watu. Mimi mara yake ya kwanza nilimuona ni mtu ako na roho ya utu. Kuongea tu na mtu hivi niliona ni mtu ako na roho ya utu. Kwa hivyo tumshikilie. Tuko na machama, tuko na chama kwa pia ya watoto wao walemavu, tuko nao Rongai. Tuuze nini zake. Ni ukweli ama ni uongo? Tuko wengi. Mbarikiwe sana, mimi sina mengi. Sasa tutakaribisha pia mgeni wetu aweze kuongea, si ndio? Tusikie na yeye anasema nini. Karibu mgeni wetu makofi.
Habari zenyu. Kabla ya mgeni, wacha niwasalimie. Wengi wenyu mimi nawajua. Mimi naitwa Mariga Njoroge. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Wengine hata tulisoma nao kama Dorcas
Kama nani? Kama mimi? Kweli.
zamani. Sasa Rongai tumehangaika kwa miaka tukichagua wenyeji. Wilson Mugera ambaye tumemletea leo pia ni mwenyeji wa Rongai. Amekaa Rongai kama miaka zaidi ya 10. Tofauti tu ni kwamba ana boma yake wa Rongai. Mmeona vile tumekuwa tukichagua wale wana maboma zao Rongai, wanakula wanaenda. Raundi hii tumesema tumlete kwenyu, yeye ako na manifesto vile ataweza kuokoa hii wadi ya Nkaimurunya, na ndio maana tumekuja siku ya leo tukiwaomba kura. Tunawaomba wakati wa nomination mjitokeze kwa wingi tuweze kumchagua. Asanteni.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mko salama? Kabla sijaongea, nilitembea na bibi yangu. Wacha angalau hata yeye aseme neno moja, alafu ndio niongee. So, karibu sana.
Mko salama? Mi naitwa Margaret, mi ndio mke wake. So nawashukuru sana kwa kutukaribisha na naomba mtushikilie pia sisi hatutawakosa kuwashikilia. So nawashukuru tu sana na mkiniona mmemuona. Aya, asante.
Sawa. Haya, asante sana. So, kwa majina naitwa Wilson Mogere. Mimi sikai mbali, nakaa tu hapa chini. Pale kwa hako kamto, hiyo nyumba iko hapo. Hapo ndio nakaanga. Na nimekaa hapo miaka mingi sana. Na nimekuwa na msukumo wa kusimama katika hii kiti ya MCA. Hii ni kiti ndogo hapa tu, si kiti kubwa sana. Na tukishikana mkono mzuri tunaweza pita na mtanipitisha, na najua hivyo. So nikawa na hiyo msukumo, nikasema wacha nisimame hata mimi, kwa sababu nimeona watu wengi wanahangaika sana. Sana sana wamama, sana sana wale single ladies pia wamehangaika mpaka maisha imekuwa ngumu sana. Nikasema mimi sasa nataka kuingia mahali hapa na mimi nikapate kusaidia watu kama hao. Roho yangu na moyo wangu ni safi sana, na singependa kuona mtu akiumia na niko nayo. Ni afadhali hata mimi nikose basi yule mwingine apate. So nikasema hata mimi nitasimama na nitataka usaidizi wenu. Nyinyi mkinishika mkono nitapita. Na nikipita siwezi taka kuona wamama wakiteseka ama wakihangaika. Sana sana hata kwa mambo ya basari.
Najua wengi wamelalamika sana na wengi wameumia sana. Basari hiyo nikasema nitaiweka mstari ya mbele. Wale wamama ambao ni single na wako na watoto, au tutaweka mstari wa mbele wapate basari. Si ati tunauliza maswali ati umetoka wapi, umefanya nini? Hapana. Mama yeyote ambaye ni single lady na ako na mtoto anahitaji kusoma, huyo lazima atasoma. Na wale watoto ambao wazazi wao wamekufa, au pia tutashikilia wasome, ndio asikuje kukupiga ngeta hapa kwa barabara useme watoto wamefanya nini, wameharibika. Hiyo tunataka tuondoe. Na haya, alafu na hao wengine sasa wafuate mahali pale. At least kila mmoja wetu afurahie amepata basari, hata kama ni kidogo namna gani, at least itakuwa imekusukuma na mtoto ameenda amesoma. Hiyo miaka 5 mtoto atasoma form 1 mpaka amalize form 4 na huna stress. Hiyo ndio maneno ambayo tunataka kubadilisha, na Nkaimurunya ikuwe ni Nkaimurunya ya usawa kwa watu wote, iwe wewe ni nani, iwe ni nani, hatutaki kujua. Kitu ile tunataka kujua ni tukue na usawa sisi wote na tufanye kitu moja kama mtu mmoja Nkaimurunya. Hiyo ndio tunataka tutengeneze hapa Nkaimurunya. Pia watoto walemavu kuna venye wanaweza saidika. Pesa ambayo serikali inatoanga ni mingi, na wale ambao tunaokalia pesa kama hiyo, unajua ni kujipanga. Unakuja kama kwenu hivi nawaambia serikali imetoa pesa fulani hii. Sasa kama wamama ambao mko na watoto hao, tunaweza saidiana namna gani? Mnatoa mawaidha, mnasema wacha tununue hii na hii na hii, at least watoto wakuwe sawa. Hiyo ndio tutafanya, si ati kuchukua pesa unaipeleka unamwaga mahali ambapo hata haistahili. So ni kujadiliana, tuongoze sisi wote tukiwa kwa pamoja, tusiache hata mmoja nyuma. Nyinyi wote wazee, hata vijana wote, tutembee kwa safari moja. Pia tutengeneze Nkaimurunya yetu, mataa ya security ipatikane. Najua kuna wengine hapa wanaenda sokoni asubuhi sana, unatembea kwa giza, hakuna taa, barabara zimeharibika, mvua ikinyesha hata wengine wanaanguka chini. So vitu kama hiyo tuondoe. Hii ni town, hapa si ushago. Unajua ingekuwa ushago tungesema ni maisha ya ushago, lakini hapa ni town. Watu watembee kwa barabara zimetengenezwa, watu watembee mahali security iko sawa, ndio tukapate kuendelea. Tuinuane sisi wote, tuinuke wote, tuende huko juu. Na wale ambao wako biashara kidogo kidogo, hiyo tutashikilia, tutasaidia hiyo biashara at least ndio kila mmoja ajikimu kimaisha, apate kidogo, hata kama ni 10, ujue hii ni yako, si ya hawa watu wa kukopesa, alafu wanakuja wanachukua kila kitu na unabaki bure. Hiyo ndio tunataka tuondoe. So wamama wenye wanafanya tu biashara kidogo kidogo, tusupport yao. Hiyo ndio ile economy tunataka saa hii, kuinua ile aliye chini, hata yeye ajisikie kweli, hata mimi ni Mkenya. Au tuinue vijana pia, tushikanishe, tuwafungulie ile tu biashara wenye wanaweza fanya na wao wajiinue kimaisha. Hiyo ndio ile maneno tunataka kufanya, kila mmoja ajisikie ako sawa. Kazi ni mingi zinaweza fanyika.
Guys, so sorry for the short video nimekatia hapo due to some circumstances, but that was it. Alitupatia, alitubless na food, at least watoto wamepata food for Christmas. We bless you na tunakuombea Mungu.